Saints.
Bwana Yesu asifiwe watakatifu.
I am Elder Cosman E. Sims,
Na mimi Mama Felicia Boke Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we are Jesus Reigns Restoration Ministry.
Amen.
Amen. And this is part 2 of our lesson,
Hii ni sehemu ya pili ya somo letu,
Occupy Till I Come.
Miliki mpaka nitakaporudi.
Occupy Till I Come.
Miliki mpaka nitakaporudi, nitakapokuja.
I'd like to turn your Bibles to Mark 16,
Tuelekeze Biblia zetu katika kitabu cha Marko Mtakatifu 16
chapter 16 and 9.
Mstari wa 9.
Amen. And I'm going to expound on some of it, and then we'll read some of it as well. But
Nitaelezea na mengine tutasoma.
I want you to read verse 9 and hallelujah. Yeah, read verse 9, please.
Tutasoma mstari wa 9 katika jina la Bwana. Naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Mariamu Magdalena, ambaye kwamba alimtoa pepo saba.
Amen. Read 10.
10. Huyo akashika njia akawapasha habari wale waliokuwa pamoja naye, nao wakali wanaomboleza na kulia.
Read 11 and 12.
11, 12. Walakini, tasoma katika jina la Bwana. Walakini hao waliposikia kama yu hai naye amemwona, hawakusadiki. Baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba.
Hallelujah. And during this time, Jesus rose early on the first day of the week. Amen.
Tunaambiwa Bwana Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma.
And appeared first unto Mary Magdalene, and who God cast out 7 devils. Thank you.
Excuse me.
God bless you.
Akatokea kwa Maria Magdalena ambaye alikuwa ametolewa pepo saba naye Bwana Yesu.
And he also was, verse 11, it said, and they, when he had heard that was alive, he was alive, that had been seen of her, and they believed not. That she had went back and reported to the disciples, and they believed her not.
Nao alienda akawaambia wafuasi wa Yesu, lakini hawakumwamini.
He had also appeared to 2 men that was walking on the road and went into the country.
Pia alitokea watu wengine wawili akiwa na sura nyingine, walikuwa wakielekea kwenda shamba,
Amen. As they had walked and they went into the country. And it says in verse 13, and they went and told it unto the resident, neither believed they them.
na hao wakaenda zao wakawapa habari wale wengine, wala hao hawakuwasadiki.
So after Jesus had rose on the first day of the week, once he rose, he was seen of Mary Magdalene and of Mary because they went to anoint his body.
Kwa sababu kina Maria Magdalena na walienda kujaribu kupaka mafuta ya upako mwili wake, hawakumkuta.
Amen. But the stone was rolled away.
Wakakuta jiwe lile limeondolewa mlangoni pale alipozikwa Yesu.
Amen. Amen. But they went back to report it that she had seen the Lord and talked to the Lord.
Akarudi kuripoti kwamba amemuona Bwana,
But when she went back to report it to the disciples, they didn't believe her.
lakini wakati ule wafuasi wa Yesu hawakumwamini wanafunzi wa Yesu.
2 men that Jesus met on the road, they did not believe. I mean, they believed, but then they reported, but the people did not believe that they seen Jesus.
Tunaona wakati ule watu walikuwa na changamoto kuamini kwamba Yesu kweli amefufuka.
Amen.
Amen.
And he, hallelujah. Verse, I'd like for you to read verse 14 and 15.
14 na 15 tutasoma katika jina la Bwana. Baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakuwasadiki wale waliomwona alipofufuka katika wafu. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Hallelujah. Jesus appeared before the 11 disciples, and when he said, peace be unto you.
Aliwasalimia, amani na iwe nanyi.
Amen. And hallelujah.
Alikuwa ameenda pale katikati yao.
When he introduced himself, at that time, it says here in Mark, it said, afterward he appeared unto the 11 and sat down to meat. And bewrayed them with their unbelief and their hardness of heart, because they believed not them which had seen him after he was risen. Amen.
Amen.
They didn't believe.
Hawakuamini.
Amen. The word of God said, have not an evil heart or unbelief.
Ndio maana kuna maandiko, kuna sehemu tunaambiwa tusiwe na moyo muovu usioamini.
Amen.
Amen.
Without faith, it's impossible to please God.
Isipokuwa bila imani hatuwezi kumpendeza Mungu.
Jesus said, have faith in God.
Tumeambiwa na Bwana Yesu amesema tuwe na imani katika yeye.
Amen.
Amen.
But their hearts were hardened and they were afraid and they were unbelieving, and God had a correction for that.
Bwana alikuwa na marekebisho na maonyo dhidi yao, walikuwa hawana imani na walikuwa tena waoga.
The correction is Mark 50, starting with the 15th verse. And he said unto them, go ye in all the world and preach the gospel to every creature. Read that, please.
Tumeambiwa tuende ulimwenguni mwote tukaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
He that believeth and is baptized shall be saved.
16, aaminie na kubatizwa ataokoka,
But he that believeth not shall be damned.
ila asiyeamini atahukumiwa.
Amen.
Amen.
And what he said to one, he said to all.
Anachosema kwa mmoja anasema kwa wote, hata siku za leo.
Amen.
Amen.
And he was not just giving instruction for those that need to be saved. He was giving instruction to even those disciples that were there that had to go out and be a witness of his glory.
Alikuwa anatoa maelekezo kwa wafuasi wake waliokuwa pale na wale ambao wameokolewa na wanaookolewa hata sasa hivi.
This is what we have to do when we occupy as the children of God.
Tunapomiliki kama alivyotuambia, tukimsubiri arudi, tunapaswa kufanya haya.
The Great Commission, God called us to be a witness unto the world,
Kazi, jukumu kubwa tulilopewa, kuhubiri Injili kwa kila kiumbe, kuokoa nafsi za watu,
to the winning of souls, the preaching of the good news,
kuhubiri habari njema.
that you don't have to die in your sin,
Mtu asife katika dhambi zake,
but you can repent and live forever.
bali mtu anaweza akatubu akaishi milele.
In the name of Jesus Christ.
In the name of Jesus Christ.
Hallelujah.
Hallelujah. Kwa jina la Yesu.
Not by my power, not by my might, but by my spirit, saith the Lord.
Sio kwa nguvu wala uweza, bali kwa Roho wangu Mtakatifu, asema Bwana.
Amen.
Amen.
Jesus is giving them their marching orders.
Bwana anawapa amri ya kuenenda.
Praise God.
Amen.
And as saints, this is what we have to do.
Na watakatifu, hicho ndio tunachopaswa kufanya.
Go out in all the world and preach the gospel to every creature, to win a soul.
Tumeambiwa hapa tuenende ulimwenguni mwote tukaihubiri Injili.
If they don't believe, if they believe, hey, they shall be saved.
Asiyeamini wataokolewa, wasioamini wataokolewa.
If they receive my sayings, the Lord saying, and you receive my commandments, receive my word, hallelujah, they shall be saved.
Wakipokea maandiko tunavyoyasema wataokolewa.
If they don't receive my words, if they don't receive your word,
Wasipopokea maandiko yetu, wasiposema wafuate kile wanachosema kwa sababu maandiko,
if they don't receive my commandments, they're going to die.
wataangamia.
They're going to be damned.
Wataangamia.
Amen.
Amen.
You can't make it no clearer than that.
Huwezi kuweka wazi zaidi ya hapo.
You love the Lord? Yeah. He said, keep my commandment.
Unampenda Bwana, tunza amri zangu.
If you love me, keep my commandment.
Ukinipenda mimi, tunza amri zangu.
Do what the Lord say do.
Fanya Mungu anachosema ufanye na uweze kuishi.
And live. Hallelujah.
Haleluya.
Verse 17 and 18. Read that. Read 17 and 18, please.
17 na 18 katika jina la Bwana. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. That is 17 and 18.
Yes.
Watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
And these are the signs, and these signs shall follow them that believe.
Na ishara hizi zitawafuata waaminio.
In your occupation in the body of the body of Christ,
Kama mwili wa Kristo, katika kumiliki kwako, ukiwa sehemu ya mwili wa Kristo,
and being a part of the body of Christ, and working out your soul salvation in Christ Jesus with fear and trembling to the saving of souls.
ukiendelea kupambania kushughulikia wokovu wako kwa hofu na kutetemeka kama tulivyoambiwa, kwa kuokoa nafsi.
And these signs shall follow them that believe in my name, Jesus said.
Bwana Yesu amesema kwa jina lake,
In my name shall they cast out devils.
kwa jina lake tutatoa pepo,
They shall speak with new tongues.
tutasema kwa lugha mpya.
Hallelujah. For when Hallelujah. Verse 18. They shall take up serpents, and if they shall drink any deadly thing, it shall not harm them. They shall lay hands on the sick, and they shall recover.
Watashika nyoka na hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru.
Amen.
Amen.
For it's impossible for God to lie.
Ni vigumu kwa Bwana Yesu kusema uongo. Hata watawekea mikono wagonjwa nao watapata afya.
God's word is sure and amen.
Neno la Mungu ni kweli na hakika.
And it's going to go forth and accomplish what needs to be done.
Inaenda kutimiza kile ambacho Bwana anataka kitimizwe.
In Jesus' name. It will not fail.
Kwa jina la Yesu hakitashindwa.
There's no failure in God.
Neno lake halitashindwa. Hakuna kushindwa kwa Bwana Yesu.
Hallelujah.
Ni sisi wanadamu tu ndio tunashindwa kupokea.
You will lay hands on the sick and they shall recover.
Yesu ashindwe. Utawekea mikono wagonjwa nao watapona.
Amen.
Amen.
If you haven't spoken in tongues, believe God for the tongue and heavenly language.
Kama bado hujanena kwa lugha mpya, nyenyekea, jitakase, muombe Mungu msii mpaka unene kwa lugha mpya. Roho Mtakatifu, sio za mapepo, Roho Mtakatifu.
Amen. Believe God for the power.
Muamini Mungu kwa ajili ya nguvu na mamlaka.
Remember Acts 1:8. After that the Holy Ghost has come upon you, you shall receive power.
Kumbuka Matendo ya Mitume 1:8. Baada ya hapo mtapokea Roho, mtapokea uweza, mamlaka, Roho Mtakatifu.
Being filled with the Holy Ghost.
Mkiwa mmejazwa na Roho Mtakatifu, mtanena kwa lugha nyingine, Roho wa Mungu.
The Spirit of God. Amen.
Amen.
Read, hallelujah, 19 and 20.
19 na 20 katika jina la Bwana. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo.
Mark 16:19. Then after the Lord spoken unto them, he was received up into heaven and sat at the right hand of God. And they went forth and preached everywhere.
Wakaenda kuhubiri kila mahali.
That's what we got to do.
Ndio tunachopaswa kufanya, kufanya kile Bwana anachosema tufanye.
Do what the Lord say do. In my name, go out and preach the gospel to every creature, Jesus said.
Kwa jina lake tuende ulimwenguni tuhubiri kila kiumbe, kama ana masikio, kama kinapumua, kama ni mtu mwenye nafsi, sema naye Yesu.
In the gospel of Marco and Mark, he said, in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost. It's Jesus.
Unaona Marko ilivyosema, tubatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ni huyo huyo mmoja, ni Yesu.
Father in creation,
Baba katika uumbaji,
Son in redemption,
Mwana katika ukombozi,
Holy Ghost, Holy Spirit in the church.
Roho Mtakatifu katika kanisa. Siku ya leo ni Yesu huyo mmoja.
Me and my Father are one.
Alisema yeye na Baba ni wamoja.
The scripture said Jesus making him, the Lord God making himself twain.
Bwana anasema alijigawanya mara tatu,
Twain mean two.
sehemu mbili,
Reconciling himself unto the world.
akijipatanisha na ulimwengu.
Amen.
Amen. Amen.
Nobody in heaven, no one in earth can redeem man back to him. So God wrapped himself in flesh and came down through 42 generations.
Bwana aliona hakuna yote duniani wala mbinguni anaweza kumpatanisha, kumrudisha mwanadamu kwake yeye. Akavaa mwili, akaja duniani, ndipo akafa msalabani ili sisi tuokolewe.
Amen. And the Word of God became flesh and dwelt among us.
Neno la Mungu likawa mwili, likaishi katikati yetu wanadamu.
He's the Word of God.
Ndiyo anaitwa neno, neno wa Mungu.
Hallelujah. He's the Holy Ghost.
Haleluya. Yeye ndio Roho Mtakatifu, huyo huyo Yesu.
His name is Jesus.
Jina lake ni Yesu Kristo.
What's God's name?
Neno la Mungu ni nani? Jina lake ni nani?
Jesus.
Ni Yesu Kristo.
Father, glorify thy name as it was glorified in the beginning. I will glorify it as though it was in the beginning. Yes, I will. That's what God the Father said.
Akasema, Baba, litukuze jina lako. Akasema nitalitukuza tena kama ilivyokuwa hapo awali. Nitalitukuza tena jina la Yesu.
Thou shalt call his name Jesus, and he shall save his people from their sins.
Akasema tutaliita jina lake Yesu, ataokoa watu wake na dhambi zao.
So we got a work to do.
Tuna kazi ya kufanya, watu wa Mungu.
Amen.
Amen.
We got to occupy. We got to stay busy for Jesus.
Inabidi tuwe busy kwa ajili ya Yesu, tumiliki
Working out your soul salvation with fear and trembling before God.
wokovu wetu tukishughulikia kwa hofu na kutetemeka. Fanya kazi ulioitiwa na Yesu, jinsi ulivyoitiwa, sio unavyodhania wewe.
Amen. Praise God.
Anavyotaka Yesu ndio utumike hivyo,
Hallelujah. In 20 it says that, hallelujah, they went preaching everywhere and the Lord working with them and confirming the word with signs following.
na usiridhike.
Amen.
Amen.
God working with you. When you're occupying your time with God,
Ukishughulisha muda wako na Bwana,
God is not only in you, but he's working with you.
Bwana atatenda kazi ndani yako na atatenda kazi pamoja na wewe.
For the Lord said, I will provide.
Sio ndani yako tu, bali na wewe.
Amen. The Lord said, I will provide your every need according to my riches and glory.
Bwana amesema atakutana mahitaji yako yote sawasawa na utukufu wake mbinguni.
God will not only give us what we want, the desires of our heart, but he will give us what we need to fight this war against Satan.
Bwana atakupa unachohitaji kupambana na vita hivi dhidi ya shetani, na atakupa mahitaji yako na kile unachohitaji kufanya kazi yake.
Hallelujah. He will give us what we need to win souls for the kingdom of God.
Atakupa tunayohitaji kushinda dhambi na kushinda kuokoa nafsi kwa ajili ya ufalme wake.
It is God's will. Hallelujah. It is God's will that none perish,
Ni mapenzi ya Mungu watu wasiangamie hata mmoja,
but all may come to the knowledge of the truth,
bali wote waje kupata kweli ya Injili
and that all might be saved.
na wote waweze kuokolewa.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Let us turn our Bibles to Luke 24 and 44.
Tuelekeze Biblia zetu kitabu cha Luka 24 mstari wa 44.
And I'm giving you these segments of the gospel because it touches on when we occupy in unbelief,
Tunaelekeza hapa tunapo kuonesha kwamba jinsi ambavyo tutamiliki.
when you're double-minded,
Yaani hatari ya kumiliki wakati hauamini sawa sawa, uko ndumi na kuwili, uko vuguvugu,
when you're wishy-washy, when you, hallelujah, when you're lukewarm, having a compromising spirit.
kuwa na roho ambayo imejichanganya na dunia.
He that has an ear, let him hear what the Spirit has to say to the churches,
Aliye na masikio na asikie Roho wa Mungu anasema nini na kanisa.
what God has to say to you.
Bwana anachosema na wewe,
Because he said, what I say to one, I say to all.
kwa maana amesema anachosema na mmoja anasema na wote.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Read 44 and 45, please.
44 na 45 utasoma katika jina la Bwana. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko.
And he said unto them, these are the words which I spoke unto you while I was yet with you, that all things must be fulfilled, which were written in the law of Moses and in the prophets and in the Psalms concerning me. Hallelujah.
Hallelujah.
Then open he their understanding, that they may understand the scriptures.
Amen.
Read 46 and 47, please.
46 na 47 katika jina la Bwana. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu.
46. And he said unto them, thus it is written, thus it is written, and thus it behooved Christ to suffer and to reign from the raised from the dead the third day. Hallelujah. Let me read that again.
Hallelujah.
And he said unto them, thus it is written, and thus it behooved Christ to suffer and to rise from the dead the third day, and that repentance and remission of sins should be preached in his name among all nations, beginning at Jerusalem. See, God got a plan.
Unaona Bwana hapa alikuwa na mpangilio.
Read that verse, please.
47 ya kwamba mataifa yote, ngoja nianze 46. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Yesu atateswa na kufufuka siku ya tatu, ya kwamba na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanzia tangu Yerusalemu, kuanzia Yerusalemu kuja ulimwengu mzima.
And ye are my witnesses of these things, and behold, I send the promise of my Father upon you. But tarry in the city of Jerusalem until ye be endowed with power from on high. Praise the Lord.
Praise the Lord.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I'd like for you to read 48
Tasoma 48 na 49.
and 49.
Tasoma katika jina la Bwana.
Thank you.
Asante Yesu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya, na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yetu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Amen.
Amen.
The Lord is making it clear here that you said, well, what am I occupying, am I working for Jesus have to do? It had everything to do with it because it's connected to his death, burial, and resurrection.
Kazi yetu tunayomtendea Bwana Yesu imeungamanika na kufa kwake na kufufuka kwake.
A new and living way in Christ Jesus.
Akatupa njia mpya ya kuishi katika Yesu Kristo.
Amen. His broken body and shed blood that was his body that was broken and his blood that was shed for you and I.
Amen. Mwili wake uliopondeka ukatoka damu kwa ajili yangu mimi na wewe,
For the remission, for the taking away of sin.
kwa ajili ya ondoleo la dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
That lamb that was without spot or blemish that was sacrificed for you and I.
Mwana-kondoo wa Mungu aliyetolewa kafara kwa ajili yako mimi na wewe, dhabihu.
Amen.
Amen.
And our testimony of hallelujah, of salvation in the name of Jesus.
Katika ushuhuda wetu, katika imani tulionayo katika Yesu Kristo, kuzaliwa mara ya pili.
And being born again. Amen.
Amen.
What of the water and of the Spirit to enter and see the kingdom of God.
Ya maji na Roho kuingia ufalme wa mbinguni.
That which is flesh is flesh.
Kilichokuwa mwili ni mwili, kilichokuwa roho ni roho.
That which is spirit is spirit. Marvel not.
Usishangae, usishangae, usitahayari.
Don't be surprised. You must be born again.
Tunapaswa kuzaliwa mara ya pili.
Being born again is a must.
Kuzaliwa mara ya pili ni lazima.
Living holy, you must be holy as I am holy, says the Lord.
Amesema tuwe watakatifu kama ambavyo yeye ni mtakatifu.
Be ye holy, for I am holy.
Tuwe watakatifu kama yeye ambavyo ni mtakatifu.
Holiness is a must.
Utakatifu ni lazima.
Amen.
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 Follow peace with all men.
Tutafute amani na watu wote, ambako bila utakatifu hakuna mwanadamu atamuona Bwana.
Holiness without, no man will see the Lord. Amen. Praise God.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
So here, the Lord said, ye are my witnesses. Hallelujah.
Bwana Yesu amesema sisi ni mashahidi wake,
And he says, and I'm going to send you power that I promise you of the Holy Ghost.
nitakutumieni uwezo, ahadi ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And read 50 and 51, please.
50 na 51, nitasoma katika jina la Bwana. Akawaongoza mpaka Bethania, akainua mikono yake akawabariki. Ikawa katika kuwabariki alijitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni.
And he led them out as far as Bethany, and he lifted up his hands and he blessed them. And it came to pass, while he blessed them, he was parted from them and carried into heaven. 52 and 53, please.
52, 53, wakamwabudu kisha wakarudi Yerusalemu wenye furaha kuu. Nao walikuwa daima ndani ya hekalu wakimsifu Mungu.
Hallelujah. And they worshiped him and returned to Jerusalem with great joy and continued in the temple, praising and blessing God. Amen.
Amen.
Hallelujah. Out of all that you do in the body of Christ,
Katika yote unayofanya katika mwili wa Kristo,
and fasting and praying and your giving, your witnessing, and so on.
funga, kuomba na kutoa kwako,
Don't forget, hallelujah, your worship unto God.
ushuhuda wako, usisahau ibada yako kwa Bwana, kuabudu kwako kwa Bwana.
Worship him in the good times.
Mwabudu katika mambo mema, mambo yakiwa mabaya mwabudu.
Worship him in the bad times. Worship him 24/7.
Masaa 24 mwabudu Yesu.
That's what they do in heaven.
Ndicho anachofanya mbinguni.
They're around the throne crying, holy, holy, holy is the Lord God Almighty.
Wako mbele ya kiti cha enzi wakisema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu.
Amen.
Amen.
On earth as it is in heaven.
Ni nguu duniani kama mbinguni.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's turn your Bibles to Luke 19 and 12. Luke 19 chapter, verse 12.
Tuelekeze Biblia zetu Luka 19 mstari wa 12.
And I'd like for you to read verse 12 and 13, please.
12 na 13, katika jina la Bwana nitasoma. Basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata Nitakapokuja.
This is a parable about the nobleman and his servants.
Hapa tunaelezwa huyu mtu mkabaila na watumishi wake.
And here it says, I'm going to read 12 and 13, then I'm going to expound on the rest. He said, therefore, a certain nobleman went into a far country to receive for himself a kingdom and return. Amen. Well, Jesus, he, hallelujah, he had risen on high.
Bwana Yesu amefufuka, ameenda mbinguni
Amen. After he was crucified.
baada ya kusulubiwa.
Hallelujah, he rose on the third day.
Alifufuka siku ya tatu.
Amen. And in the process of being risen on the third day, he spoke to his disciples. He gave them their marching orders, and he went into the heavens.
Unaona, akawapa wanafunzi wake maelekezo, akarudi mbinguni.
But we also know, according to the scripture and the word, he's coming back.
Lakini tunajua kulingana na maandiko atarudi tena.
In Revelation, Jesus said, lo, I come quickly.
Ufunuo wa Yohana anatuambia nitarudi haraka, narudi upesi.
That's why as we occupy till he come,
Ndicho maana tunapo tawala, tunapotenda kazi yake mpaka akija, tusubiri arudi.
we're not only preaching about his death, burial, and resurrection and this New Testament in Christ Jesus,
Hatuzungumzii tu kufa kwake na kufufuka kwake,
but we're warning the people that he's coming back.
bali tunawaonya watu kwamba Yesu Kristo anarudi, na amesema tuwe tayari nitakaporudi.
And he said, be ready when I come. Amen.
Amen.
And verse 13, and he called the 10 servants and delivered them 10 pounds and said unto them, occupy till I come.
Hallelujah. Amesema tutawale, yani tufanye shughuli kwa niaba ya Bwana, tufanye shughuli ya Bwana mpaka atakaporudi.
So in this parable, there were servants,
Tufanye kazi. Unaona hapa kuna hao watumwa wake,
and he gave them an assignment, and he gave them money to do with that assignment.
aliwapa pesa za kufanyia kazi. Tumepewa kazi, vitu vya kufanyia kazi tumepewa.
Okay.
Amen. Uwezo wa kufanyia kazi.
Well, spiritually, we are the servants of God.
Kiroho sisi ni watumishi wa Bwana.
We are the ministers of God.
Sisi ni watumishi wa Mungu.
And God has given us, hallelujah, not natural money, but he has given us power.
Bwana hajatupa tu pesa za dunia. Tuna pesa kidunia sio zinazofanya kazi. Mamlaka na uweza na kukubali kutumika ndio kunafanya kazi ya Mungu.
Power to walk right.
Sio pesa tu.
Power to talk right.
Pesa ya samahani, uwezo wa kuongea inavyopaswa, kuishi inavyopaswa.
Power to live right. Power over the devil.
Uwezo dhidi ya shetani.
Power to heal.
Uwezo wa kuponya.
When he rose on high, he gave gifts unto men.
Alipofufuliwa alitoa karama kwa wanadamu.
There are many ministrations in the church,
Kuna karama mbalimbali katika kanisa la Bwana,
but we all baptized into one spirit.
lakini wote tumebatizwa kwa Roho mmoja.
Amen.
Amen.
Praise God.
Amen.
And when God returned, he wants us to be without spot or blemish when he come back.
Na Bwana Yesu akirudi, anataka arudi atukute tusiwe na mawaa wala kasoro yoyote.
According to the scripture, according to God's word, he's looking for us to be found worthy to go back with him.
Bwana Yesu anataka tuwe tayari kurudi naye
And the only way that you're going to be able to be found worthy to go back with Jesus in the rapture when he returned, hallelujah, is to occupy until he comes
ili tuweze kunyakuliwa. Tunapaswa atukute tunafanya kazi yake alivyotuita mpaka atakaporudi kama watoto wa Mungu.
as a saint, as a child of God. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And here he, hallelujah, it says, read 14, please.
14 nitasoma katika jina la Bwana.
19 and 14, Luke 19:14.
14. Lakini watu wa mji wake walimchukia, wakatuma wajumbe kumfuata na kusema, hatumtaki huyu atutawale. That is 14 and 15. Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliowapa fedha, ili ajue faida aliyopata kila mtu kwa biashara yake.
Hallelujah. But 14. But his citizens hated him and sent a message after him saying, we will not have this man to reign over us.
Hallelujah.
Hallelujah.
There are some today that profess to be Christian that do not acknowledge Jesus as Lord.
Kuna baadhi siku za leo wanasema wao ni Wakristo, hawamtambui Bwana Yesu kama Bwana wao, kama Mwokozi wao.
And that, hallelujah, that they are double-minded,
Akili zao ziko ndume na kuwili, imani yao iko hawaeleweki.
wishy-washy. Amen.
Amen.
And when it comes down to doing thus says the Lord and being carried away with every wind of doctrine.
Yaani wanayumbishwa yumbishwa na mafundisho ya kila aina,
But at the same time, instead of loving the Lord the way they should love the Lord with having his spirit, they actually despise the Lord, serving another God.
na unakuta katika prosesi hiyo wanajikuta wanamdharau Mungu, hawamtii Mungu, wanajikuta wanaabudu Mungu mwingine kabisa.
Amen.
Amen.
And here, the Lord, I'm going to expound and I need you to interpret. And 15, and it came to pass that the Lord returned, the husbandman, he returned to having received his kingdom, amen, having authority,
Yaani akarudi kuona kazi yake aliyowaachia, kazi yake ilifanyikaje.
approached his servants, and one that he gave 10 talents to, the first servant,
Yule wa kwanza
he took that and invested that money. He invested his time.
alikuwa amewekeza akazalisha 10 zaidi.
And in doing so, he says, well done, thy good and faithful servant.
Akamwambia, mwe vema, mtu mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10.
I give you charge over little, but I'm going to give you authority over 10 cities.
Akampa mamlaka juu ya miji 10.
Amen. Where much is given, much is required.
Yule aliyepewa zaidi atadaiwa zaidi.
And one that he gave 5 talents to,
Aliyempa 10, mafungu 10, matano, alitenda mema na yeye aliwekeza, alizalisha.
he did well with it. He invested it properly. And he said, well done, thy good and faithful servant. I'm going to put you over 5 cities.
Kamwambia, wewe uwe juu ya miji 5.
But the one that had the 1 talent,
Akaja mwingine ambaye alipewa fungu moja, hakufanya chochote, alikuwa ameificha, hakuiwekeza, kuizalisha.
he did nothing with it. He hid it. He did not invest it. And God called him a wicked servant.
Unaona, akaambiwa ni mtumishi muovu.
And read verse 23, 19:23.
23, akaambiwa, basi mbona hukuiweka fedha yangu kwa watoao riba, ili nijapo niipate pamoja na faida yake?
Wherefore then givest not thou my money into the bank, that at my coming I might have required my own with usury? And he said unto them that stood by, take from him the pound and give it unto him that have the 10 pounds. Say that in Swahili.
Unaona, akamwambia kwa nini akuweka kwa wenye riba angalau apate faida.
Amen.
Amen.
And he says, I want you to read Luke 26 and 27.
26 na 27, katika jina la Bwana nitasoma. Nawaambia, kila aliye na kitu atapewa, na yule asiye na kitu atanyang'anywa hata alicho nacho. Tena wale adui zangu wasiotaka nitawale, waleteni hapa, mwachinje mbele yangu.
Hallelujah. Luke 19, 26 and 27. For he said unto you, for I say unto you, that every one which have shall be given, and from him that have not, even that he have shall be taken away from him. But those my enemies, which would not that I should reign over them, bring them hither and slay them before me. Amen.
Amen.
God gonna make his enemies his footstool.
Bwana atafanya adui zetu tukaa chini ya miguu yetu, juu chini ya miguu yake.
And all those that hate God,
Wako tayari chini ya miguu yake adui zake Bwana.
the scriptures say all those that hate God love death.
Kuogopeshi chochote. Anayemchukia Bwana anataka mauti, amechagua mauti.
Amen.
Amen.
This concludes part 2 of our lesson,
Hapa tunaishia sehemu ya pili ya somo hili, tutawale tukitenda kazi ya Bwana mpaka atakaporudi.
Occupy Till I Come. Thank you, Jesus. Amen.
Amen.